Yenye historia kubwa na ndio maana tupo hapa. Tunasubiri viongozi wa Yanga na wageni waalikwa, tuone ni kitu gani. Ila mimi ninachokijua kiufupi zaidi, mimi najua tunakwenda kuzungumzia Yanga tulipotoka mpaka tunakokwenda, ukilinganisha na timu za nje. Tuliona kwenye unbeaten, tuliona Arsenal alikuwa kwenye unbeaten 49, Yanga imeweza kufikia rekodi hiyo. Yanga imeweza kuvuna makombe mengi kuliko timu yoyote, ni moja kati ya historia. Yanga katika Tanzania hii hakuna timu ambayo imeshawahi kuingia fainali kwenye michuano ya CAF. Ni Yanga tu peke yake imeingia kwenye michuano ya CAF, imeenda kutolewa kwa njia ya kanuni. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya historia. Kwa hiyo historia ambayo tunakwenda kuiandika tena kwa mara nyingine, tunakwenda kuanza msimu mpya 2023-2024. Hiyo ni moja kati ya historia. Kwa sasa hivi mimi siwezi kuongea ni kitu gani ambacho kipo mbeleni kwa sababu na mimi mwenyewe bado sijajua, ila tutakapokuwepo ndani baada sasa ya mkutano huu kuisha, mimi najua ni nini kinachoendelea. Ila mimi ninavyojua Yanga imevuna historia kubwa kuliko timu yoyote Tanzania hii. Ukimwona mtu yoyote anabisha, basi huyo ni mbishi tangia udogo, lakini Yanga ni moja kati ya historia. Unajua unapofanya masherehe kama yale, lazima ni timu ambayo iwe labda imechukua ubingwa, imevaa medali za CAF, ni moja kati ya historia. Lakini timu unakuta inakwenda kufanya sherehe haina kikombe hata kimoja, haina hata kikombe cha kuvalishwa na medali za CAF. Hiyo sherehe inaweza nikasema kwamba unaweza ukafananisha na nini na kitchen mada. Kwa hiyo sasa, na ndio maana nakwambia sisi tuendelea kuwa kubwa zaidi yao. Kwa hiyo historia sisi tunapozidi kuziandika wao wanaitafuta. Yaani kuna watu tushaiandika hapo watu wanaitafuta. Kwa hiyo hii ni moja kati ya historia. Sasa baada ya wanasema kama ingekuwa ni mpira, dakika 90 zikiisha unajua nani kapigwa na nani kaondoka na pointi 3. Kwa hiyo hii kwa sababu ni tunakwenda kuandika historia. Sasa baada ya dakika hizi kuisha, aidha itatumia masaa 3 4. Kwa hiyo yatakapokwisha yale masaa ndio tutajua Yanga tumeiandika historia. Ndio maana ukiangalia hata kwenye kitabu unasema kwamba historia imekamilika. Sasa imekamilikaje? Twende ndani ndio tutajua historia gani imekamilika, afu tutawapelekea mtaani wale wabishi wanaotaka kushindana na Dar es Salaam Yanga Africans, timu kubwa kabisa barani Afrika.
Ukiachana na hili la kuzindua hii Docomentary, pengine Jumatano timu yenu inacheza na Azam kuleta katika mchezo wa ngao ya jamii. Wewe unazungumziaje mechi hii?
Yes. Siku ya Jumatano naweza nikasema kwamba ni historia nyingine. Historia ni kwamba ligi yetu haijaanza, lakini tumeona wenzetu kule Arsenal na Manchester City wameanza jana kwenye ngao ya jamii. Tumeona Arsenal ambaye alikuwa na unbeaten 49 ambao Yanga akaweza kumfikia Arsenal. Tumeona jana wamecheza Arsenal dhidi ya Manchester, tumeona Arsenal ikachukua ngao ya jamii. Kwa hiyo na sasa sisi tunakwenda kupepetana na wauza lambalamba aka wafunga madishi siku ya Jumatano. Hiyo ni mtoano nusu finali. Tunahakikisha Yanga tunakwenda kuandika historia nyingine kwa kumbomoa Azam aliotukabidhi kombe la Azam Federation pale pale Mkwakwani Tanga. Na inakwenda kurudia tena Azam huyu huyu. Najua hii mechi itakuwa ni mechi ya kisasi, lakini tunasema kwamba sisi tunakwenda kuendeleza ile mishono. Kwa hiyo tunakwenda kumbomoa Azam siku ya Jumapili. Mimi na uhakika kabisa tunaenda kuingia fainali. Siku ya Jumapili tunakwenda kukutana na watoto ambao wanajaribu kufuata nyayo za Yanga, ambao tunawaambia kila siku mamba tabaki kwa mamba na kenge tabaki kwa kenge. Kwa siku ya Jumapili kwenye fainali, na hakika siku ya Jumatatu tunaporudi Dar es Salaam, kurudi kwenye makao makuu ya Dar es Salaam Yanga Africans, hakika ngao ya jamii itakuwa mikononi mwa Yanga. Ina maana Arsenal wa kwanza, Yanga wa pili. Hii.